Kwamba hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Ah, naweza Baba, ah, naweza, ah, naweza, hakuna wa kufanana naye. Yesu.
Okay, mambo vipi? Hii ni JPS TV Online kwa kupasha milioni taka mambadi episha tumekuletea mtu muhimu special ambaye amevaa miwani kwa siku ya leo, ameleta unyama. Au si wewe uogopi? Leo tumekuletea kitu konki. Mambo vipi lakini brother?
Salama salama dada.
Kabisa. Umekula nini leo?
Sisi tumemshukuru Mungu kwa kutupa kwanza uhai. Nimeshakula sana soda, maji ya kunywa nimeshakunywa tena ile maji poa kabisa, sio ile ya mabombani, hapana.
Yeah. Kunywa maji ya bombani wewe.
Mimi ni mtu mzima.
Yeah, okay, wanaokunywa maji ya bombani watoto jameni. Kabisa unaamini hivyo?
Naamini hilo, mimi niko mtu ambao siwezi kunywa maji ya bombani. Mimi ni mtu mzima bwana.
Okay. Okay, miwani umenunua shilingi ngapi?
Miwani hii ni ya 140,000.
Okay, kofia nayo
Kofia hii nilinunua 5,000 lakini nilimeshachoka, nalikumbuka hivyo hivyo.
hivyo hivyo. I say, hivi una kitu gani cha kumwambia mchumba wako sasa hivi ambaye unaye?
Mchumba wangu sasa hivi nikingana panga kuoa, bado sijaoa. Sitaki nidanganye watu kwenye mtandao, bado mimi sijaoa.
Yeah.
Tusiseme vitu vya uongo, lakini napanga mwaka huu nikijenga nyumba yangu na kuiboresha nitafata.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo bado hujawa na nyumba.
Asante sana. Nikingana nyumba bado sijaoa.
Okay, vipi ukiletea unataka mwanamke gani ambaye una kwa staili gani ambaye unapenda wewe kama Dingo?
Asante sana. Mimi napenda mwanamke wa tabia njema ambao ataweza kuja kuheshimu familia yangu, sio kama watoto wengine mabinti wanaolewa lakini hawaji kuheshimu familia ya Bwana, wanakuja hivyo hivyo tu, wanakuja kuolewa hivyo hivyo.
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Lakini mimi nataka ule ambao atakuja kuheshimu wazazi wangu na kuheshimu pia na umati wa Wakongomani wote.
Yeah. Wow, vizuri sana Dingo. Hivi mtoto wako wa kwanza utampangilia jina gani? Mtoto wako wa kwanza ambaye utakayezaa wewe.
Mimi mtoto wangu wa kwanza ambaye nitakayomzaa nitaweza kumpa jina la Mungu mwenyewe, sio kama watu wengine wanambagua Mungu. Mimi wa kwangu namuita Mungu.
Yeah.
Mungu si ndio anatupa watoto?
I say Dingo, mbona unanichekesha? Kwa hiyo hutaki kumpatia mtoto wako jina lingine tofauti?
Mimi nampa jina la Mungu kabisa. Mungu si ndio anatupa kila kitu, kwa nini tusimpange?
Okay. Hivyo ni kama unakufuru vile.
Amna, sio kukufuru. Mungu mwenyewe ndio amesema ya kwamba nendeni duniani mwende mkajaze dunia.
Yeah.
Sasa kwa nini nikose kumpanga?
Kwa hiyo Mungu ndo amesema kwamba ukizaa mtoto lazima umuite Mungu.
Sijamkufuru. Nimuite Mungu. Mimi mwenyewe ndio ninalitaka hilo, nimuite mtoto Mungu.
I said Dingo, umejua umenifurahisha sana leo.
Acha nikufurahishe. Mimi niko hapa kufurahisha watu wote dunia mzima hii.
Wow, afu mtoto wa pili naye.
Mtoto wa pili huyo sasa ataweza kaitwa achana na mabaya hapa duniani.
Yeah.
Mimi nakwambia ukweli, wewe cheka tu, mimi nakwambia ukweli.
Dingo, jamani jamani jamani.
Mtoto wa pili anaitwa acha mabaya na watu.
Wow. Kwa hiyo unashauri watu ambao sasa hivi wanaishi hapa Tanzania na nje au sehemu yote wawe na panga watoto wao, mfano kama wewe kwako mtoto wa kwanza unamuita Mungu, wa pili unamuita achana mabaya yote. Yaani waige mfano kutoka kwako Dingo kama Dingo.
Asante sana.
I said Dingo, hivyo wewe unaingia dini gani?
Karibu kwanza kwetu kanisani. Mimi nasali pale kwenye matanki OFCT, ndio kanisa yangu pale kwenye matanki. Kuna kanisa kubwa, karibuni pale, tutawakaribisha.
Yeah.
Mchungaji wangu anaitwa Rake, wananipenda sana kanisani, wananisaidia sana pale kanisani kwetu.
Okay. Kwa hiyo kanisa yako inaitwa Matangi.
Inaitwa OFCT, iko pale karibu na matanki.
Oh.
Matanki pale ya kwanza.
Wow. Vipi unatoa huduma gani kanisani Dingo?
Mimi pale wananiheshimu sana pale. Mimi natoa huduma wa kuimba nyimbo za tensi na ushuhudia Mungu jinsi anavyonifanyia makuu mazuri, na watu wengine jinsi wanavyonifanyia makuu mazuri. Basi sina huduma yoyote kabisa tofauti nayo.
Okay. Wow. Kwa hiyo Dingo unakuwa unaimba kanisani wewe.
Hivi unaweza kaimba kidogo kuwapatia burudani, waoneshe kama mimi kweli mimi ni mwimbaji mzuri kanisani, nikiimba lazima watu wabarikiwe.
Mimi niko mwimbaji, hata kwa nikuimbia kamoja tu ka kuonja.
Wow.
Kama vile utaweza kaimba ya kwamba hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Naweza Baba, naweza, naweza, hakuna wa kufanana naye. Hii sio wimbo ya wasanii, ni wimbo ya Mungu kabisa. Hata Mungu anafurahia huko mbinguni.
Yeah, kabisa naona hivyo. Okay, hivyo unatoa yani wewe kanisani. Hiyo ni sauti ya ngapi? Hiyo ni sauti ya ngapi?
Hii ni sauti yangu ya kwanza.
Okay.
Na hii ndio niitaka, siwezi kwenda kuimba imba mengine ambayo mimi sijapangiliwa na Mungu.
Hivyo ushakutoa nyimbo studio?
Bado nakosa mdhamini, nikipata mdhamini nitaweza toa.
Kabisa. Hivyo unafeli wapi kupata mdhamini?
Unajua kupata mdhamini ni paka wanisome kwanza. Wanisome kwanza tabia zangu. Hata mtoto wakati anapokwenda kuhubiria watu kanisani wanamfunza sana. Wanaona kama mtoto akitulisha neno kanisani atakuwa anatii wazazi.
Yeah.
Sio kila mtu ndio anahubiri kanisani, hamna.
Okay. Ushawahi kuhubiri kanisani lakini?
Mimi bado, lakini wananipa mimi nakatalaka. Mimi wananipa kabisa mimi nakatalaka.
Kabisa. Kwa nini unakuwaga unakataa kutoa maneno ya Mwenyezi Mungu na kuwahubiria watu kuhusu ujumbe wa Mwenyezi Mungu?
Asante sana, ni paka pale wanaponiona wenyewe wanione kama mimi matendo yangu inafanana kufundisha watu.
Okay.
Siwezi kwenda kuhubiri na matendo yangu bado ikingali kama nguruwe. Unapomuosha nguruwe tena narudi kwenye matope. Wakati wewe unamuosha ikali vizuri, lakini tena anarudi kwenye matope.
Kwa hiyo wewe Dingo tuseme aje? Pale una dhambi sana kama za nguruwe. Hivi ni dhambi gani ambazo unafanya sana mpaka useme kwamba mimi najilinganisha na nguruwe kwa sababu unafanyaga hivi?
Asante sana.
Yeah.
Mimi siwezi sema kwenye 150 mimi niko sawa, ingine 50 siko sawa. 51 niko sawa na ingine 50 siko sawa, kwa sababu mwanadamu yeyote ana mapungufu.
Yeah. Okay.
Na mimi sijawahi mfanya dhambi sana, kwa sababu mimi sijawahi kuua na sijawahi kuiba, na ndio maana niko hapa dunia, ndio maana niko hapa kambini kutoa mashauri, kwa sababu wa vijana wawezi kuiga watu wengine.
Okay. Vipi kwa wale vijana ambao sasa hivi wanauana kama na hivyo, ambao wana dhambi kedekede, wezi kadhalika, na wengine kutupa watoto wao na kutelekeza watoto kama na hivyo?
Asante sana. Hapo umesema vizuri. Kwanza hiyo ndio mada kuu sasa.
Okay.
Kuna vijana wengi ambao wanaoa, wanajionyesha sana kuwa kama watu kabisa, na wanajionyesha sana ni walokole, kwa sababu sio vijana wote ndio wavuta bangi na sio vijana wote ndio wanaigaiga tabia za wengine wa vijana.
Yeah. Okay. Yeah.
Kuna vijana mpaka sasa hivi wanatelekeza mabinti sana na kutelekeza watoto. Sasa mimi nataka niseme ya kwamba hiyo sio tabia mzuri, kumtelekeza binti aliyokukupenda kwa moyo wake, alafu wewe unamwachia hivi hivi. Jana usiku nilisikia kuna kijana mmoja alimtelekeza dada mmoja kutoka huko Tanzania, walikuwa wanaenda Kigoma, akamtelekeza huyu dada hivi na watoto.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Sasa hiyo hali sio hali mzuri, kumtelekeza binti wakati yeye amesha kukupenda wewe, ulimpenda, alafu tena unamtelekeza na watoto. Wa vijana wengi sana, sijui kama ni umbumbu kama ni nini sijui, lakini mimi kwa sababu mimi niko baba wa mafundisho nitawaelekeza vizuri.
Okay. Okay.
Wakati wewe unapofuata binti, binti anakupenda, anakuheshimu, na wewe unatakiwa umheshimu huyo dada. Huyu dada ulijua alikataa wangapi? Labda mimi Dingo na mimi nilipitia huko kwako, huyu dada akanikataa, akaona tabia zangu sio njema kwake, akakupenda wewe. Na ndio maana wanasema misali hivi, bahati ya mwipwa sio ya mjomba na ya mjomba sio ya mwipwa. Wakati mimi tunapochangia, nisikilize, wakati mimi ninapochangia binti na rafiki yangu, huyu binti anaenda kunikatala, mimi siwezi pata vikwazo kwa sababu amempenda ule rafiki yangu.
Yeah. Nakusikia brother. Yeah.
Labda aliona ule rafiki yangu ana tabia njema za kushinda za kwangu.
Okay.
Hizo hali za kutelekeza watoto wa vijana wengi, sio sisi Wakongomani tu. Nataka nionyeshe dunia mzima Wachane na hizo hali za kutelekeza watoto, kwa sababu huyu Mungu aliyotupa sisi watoto tuwazae na tuwatunze sio mpumbavu.
Okay. Okay.
Hata Yesu Kristo alisema ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa wewe umepata watoto tena unawatelekeza watoto, wamekuwa kama machokora, wanatembea mitaani, hawakuli vizuri. Hii mimi sikuiona sawa. Mimi niko baba wa maono, ni lazima pale ninapotembea akili ifanye ya kutaka kuonyesha watu tuachane na mabaya ya kutelekeza watoto. Hata marais hapa duniani hawatake watu wao wanatelekeza watoto, na ndio maana serikali inapinga sana kutelekeza watoto.
Okay.
Asante sana.
Hivi unahisi ni changamoto gani ambayo inawakutaga vijana mpaka kupelekea wanatelekeza watoto?
Wa vijana wengi mtu sema ya kwamba ni kukosa kujiheshimia kwanza.
Yeah.
Kuna methali ambayo inasema ujiheshimu wewe mwenyewe ila watu wengine wakuheshimu.
Yeah. Okay.
Usipojiheshimu wewe, watu wengine hawawezi kukuheshimu.
Okay.
Wa vijana wengi kama wanafanya hiyo, mimi nitaweza sema tu labda ni majanga ya kufiwa na wazazi, kwa sababu wa vijana wengi wameshafiwa na wazazi.
Okay.
Anaona maisha nitaanza aje mpaka nibebe huyu mke na watoto, nitaanza aje?
Okay.
Labda familia inamtupa huyu kijana, kijana anahangaika sana, anasononeka mpaka mwisho anamfukuza mwanamke.
Yeah. Okay.
Toka, mimi sina maisha ya kukukulisha.
Okay. Okay.
Mimi niko nataka kusema ya kwamba nalaumu sana jamaa. Kumbe jamaa, kuna zingine jamaa ni unafiki. Wakati ule kijana alipofiwa na mama yake, walikuwa pale tu wakasema huyu ni mke wetu. Lakini kwa nini sasa huyu kijana wenu, kwa nini msimkusanye kama nyinyi watu wa jamaa? Kwenye familia anafika anatoa michango, lakini mnaona raha sana kijana kumwacha mke.
Yeah.
Wakati yangi wazalia wengine, ila jamaa yenu ijae, sio vizuri sana.
Okay. Okay.
Vile niko naonea wengine wa vijana huruma sana kwa sababu ya kutupwa na familia.
Okay.
Asante sana.
Vipi kwa wale ambao tuseme wanajiweza na wengine ni mabodaboda? Tukiangalia mabodaboda jamii wengi wameharibu sana watoto wetu hapa nyumbani. Na kutelekeza watoto kama nayo.
Mabodaboda nao njo wengine wakorofi sana.
Yeah.
Hao ndio nitakula nao sana kwa siku ya leo.
Okay.
Mabodaboda nao wanatelekeza watoto sana.
Yeah, ni kweli kabisa.
Wanajiona vile gisi wanavyoendesha pikipiki, hawawezi katoa. Na maboda wanabati sana, wanadamu mzuri sana. Huyu ni bodaboda satanilisha.
Yeah.
Lakini mimi nataka kusema mabodaboda, na nyinyi msio mnakula barabara, raha ya barabara tu. Kwanza mchangie chochote. Hivi mnaturushia vumbi sisi
Okay. Ah? Dingo.
mabodaboda, wanaturushia vumbi, yani hawana adabu, hawaoni huyu ni jingo ameshakuwa ni upara, hata tupe heshima.
Hey.
Wananirushia mimi vumbi. Ni kama vile dume la bata ukilibongea maji linasema we mwanga tu. Mimi niko nataka kusema mabodaboda, hizo tabia za kutelekeza mabinti kwa kuwadanganya, ole sana nyinyi watu wa shetani tu.
Eh.
Sitaki mabodaboda kuwa na hizo hali. Kwanza mnaendesha mapikipiki kuanzia asubuhi mpaka saa 8 ya usiku, zinatafuta nini? Mabinti amjue wanakula nini? Binti alikupenda lakini unamtelekeza huyo binti.
Okay.
Mabodaboda, hiyo sio kweli. Labda nyinyi watu wa mashetani, kwa sababu mimi nimeshawashauria sana, sio mimi tu, walio wengi wameshawashauria sana, vyombo vya serikali wameshawashauria sana, lakini hamtaki. Sio hapa kambini, nataka kusema kokote dunia mzima tuachane hizo hali za kutelekeza mabinti na kuwadanganya.
Wow. Yeah, ni kweli, waachane nazo kabisa.
Waachane hizo tabia. Kuna wengine wa bodaboda hawakweka wanaenda kanisani.
Yeah. Okay.
Hii niwaambie ukweli.
Wewe unaonaje vipi ukiona bodaboda akija pale nyumbani kwenu kuja kumchukua dada yako utajisikiaje kwa mfano?
Asante sana. Sema tu ni hali ya wadada zetu, nao hawataki kusikia maono. Wewe ni mtu wa jamaa.
Okay.
Wakati sisi watu wa jamaa tunaona huyu kijana sio mstaarabu, achana naye.
Yeah.
Unatakiwa achane naye kabisa, kwa sababu sisi ni watu wa jamaa ya.
Yeah.
Wakati sisi tunaposema huyu kijana sio mstaarabu, tusikilize sisi watu wa jamaa yako.
Okay.
Tukiona huyu kijana ni mstaarabu, sisi wenyewe tutakuruhusu na tutamuita yule kijana, eh bwana, sisi tumekupenda wewe kwa sababu wewe ni mstaarabu. Tuweze kaa na huyu dada yetu, tunaona hapa tutaweza pata maisha mazuri na utaweza ukatujenge na tunaenjoy.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli, lakini kuna wale mabinti nao vile vile nao au wanaacha nyumbani kama na hivyo. Alafu tukiangalia sasa hivi dunia imebadilika.
Hii ni kweli.
Zamani binti kuzalia nyumbani kwao ilikuwa ni vigumu na kutelekeza mtoto. Ila sasa hivi unakuta vijana wengi sana kama na hivyo wanatelekeza watoto, wana yaani mambo wengine wanatoa ujauzito hawataki kuzaa. Sasa sijui wewe Dingo unawaambiaje mabinti ambao hawapendi kulea watoto na wakati wa ndio hivyo washakuwa tuseme ni sio mama na sio binti, sijui unawashauriaje mabinti kama nao?
Mabinti hao wengine ambao nataka niwaambie kwa siku ya leo, mabinti wengine wako watu wabaya sana. Sijue kama ni nguvu za Freemason. Mimi nimeshaambia mabinti hivi, wakati kama wewe hutaki kuzaa, kaa kama mimi, niige mimi Dingo. Mimi sasa hivi sina mke, niko najikalia gisi ninavyotaka kuishi na Mungu kunilinda, kwa sababu Mungu njoo mtu anaotulinda wote hapa duniani.
Yeah. Ni kweli.
Mabinti hao wengine wanaotelekeza watoto, ole kwenu, ole kwenu, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema ya kwamba, amesema kwenye kitabu cha Kutoka, sitaki mwizi, sitaki mtu kuua, sitaki mtu kusengenya.
Yeah.
Kwa nini wewe binti wende ukamwache mtoto umtumbukize kwenye choo? Kwa nini wewe ulimpenda mwanaume akupe mimba? Kama ungetaka kuzaa, si ungeachana wanaume? Unapobeba mimba dada, kwa siku ya leo hivi vyenye niko nakwambia hapa, za mtoto mtunze, ila huyu mtoto siku moja akakuzike. Hata siku na watu wengine kama mimi hivi, kama sikuzaa nitatupa kama mbumbumbu tu kule makaburini. Lakini na mimi nikiacha kitoto kimoja, si watasema huyu Dingo ameacha mtoto, na mtoto wangu atakuwa pale kwenye shughuli zote za familia. Sitapata aibu kwa sababu nitakuwa nimeacha sura yangu pale. Kwa hiyo nataka kuambia dada, achana kufata akili ya dada mwingine mwemweu ambaye yeye anafanya umalaya tu, hataki kuzaa. Kwanza Mungu anataka wamalaya sana ambao wanazaa, kwa sababu malaya anapozaa hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kumuonea. Kila mtu atamuogopa, huyu mama ana watoto, huyu mama ana vijana wake. Lakini nataka kuambia wakina mama, tuachane na mambo ya umalaya. Huu ni muda sasa wa kumshukuru Mungu jinsi alivyokukuzalisha mtumbo ya mama yako mpaka ukanizaa mimi, mpaka ukazaa mwingine. Achana na mambo ya kiuni mama. Ni muishe kwa wamama wazima, mujikamate vizuri, yani muwezi kuiga wakina mama wengine. Mbona tunasikia kwenye Biblia wa Dorcas, wa Esther walikuwa wamama wazuri. Kwa nini msiwaige hao? Si ni wa ndugu zenu, wanawake wenzenu? Kwa hiyo mimi nataka kusema wadada, kutumbukiza watoto kwenye iele chabano bingongolo tibisi byangeni, ele chabano bingongolo, ele chabana mweze. Hapa nachanga na lugha yetu, siwezi sema Kiswahili tu, hata nichange na lugha yetu ya Kibembe. Badadi ele chabano bingongolo, ele osa, ele sambe. Amo ntwa Freemason budada. Sawa twa Freemason tabakiwa ngena. Wai ona wachanga changa tabia chino bo muntu amu etabo malaya tamu takibota obo etabo malaya wabo bota sawa bintula kenja ba we bana no mulusuku bochi eno nere yangine ila mo eno nere yangine familia binu ni kiungwa chinge familia chikyo tenda no dada akwa, lakini ashika bana batano ato bote bana sobya sobya, lakini ba bana babushikala bale ba familia tushina osa hata Mungu apashuta wa eta malaya bole na akili apani ete tabu malaya bwi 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 akayakabana. Sasa omufikiria benyoshochi wabe abano bibo baboyi bi obotela bana bayochi sikujua kama unaelewa lugha.
Okay. Mimi naelewa sana Kibembe.
Sawa sawa.
Okay, twende upande wa pili wa wachungaji. Wachungaji wa leo unawaonaje Dingo?
Kwanza wachungaji wa leo wanisikilize sana kwenye mtandao. Wachungaji wa leo, miaka ya zamani wachungaji hao pale walipokuwa wanikaa sehemu yao palikuwa panaitwa Kubafata. Pale Kubafata hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anakunywa sigara, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anakunywa pombe, hakukukua mwizi, hakukukua masengenyo.
Okay.
Na mchungaji alikuwa shahidi tosha, hakukuwa mchungaji wa kupewa rushwa miaka ya zamani. Lakini leo mchungaji anapewa rushwa mahakamani, anaenda kukubali uongo ambao havina uhakika, kwa sababu hakimu akufunge. Aitike wito wa mchungaji. Mchungaji amesema kweli. Wachungaji ole sana, ole sana kufanya vitu ambao havina ukweli. Pale mahakamani kuna Biblia ambayo inashuhudia ukweli.
Ukweli. Na wewe unatakiwa uwe mchungaji wa kusema ukweli, sio kuleta uchungaji wako kwa sababu kijana yule alikukosea adabu kwenye barabara ama kwenye mitaa umfungishe.
Ukweli. Yeah. Yeah.
Hiyo sio kweli. Mimi siwezi kukubali vitu ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna wachungaji wengine ambao wanabebesha mabinti mimba na kuwatelekeza hao mabinti.
Mhm. Yeah.
Wao ni mchungaji wa aina gani?
Na kwa wajane.
Mpaka na kwa wajane.
Yeah.
Wajane wanikaa karibu na kanisa, lakini wajane ambao walifiwa na wabwana zao ni watu wa kanisa ambao mnikaa karibu na hao wajane, amuwasaidie chochote, hata kuwaita mama njoo, mama njoo, mama njoo, nyinyi mlifiwa na wabwana zenu, hapa kuna zawadi, na hizo zawadi ambazo zitapewa kanisa nani watu wengine, na nyinyi mtapata hata angalau kilo 2 za mchele, mwende mkale na watoto.
Ni kweli. Yeah.
Hivi haiwezi kuwa sawa.
Ni kweli ya.
Lakini wachungaji wengine, nyinyi msiwape hao watu wana. Hao wake wanasali hao.
Eh.
Wewe ni mchungaji wa aina gani wewe ambao unasema masemo ya namna hiyo? Mbona sisi tunaona mnatikisa makoti sana kwenye altare na mnasema sana, mnajiweka nyinyi mnajua kuhubiri na kuharibu vipaji vya watu wengine.
Yeah. Yeah.
Hiyo sio kweli wachungaji, kubebesha mabinti mimba.
Mm.
Jikamatilie heshima zako. Mtu mwenyewe nimeshasema, mtu mwenyewe ndio mwenyewe anakuwa na jeshi.
Mhm.
Kama huku mchungaji, huku baba ya wale watu wote, au baba wa kuona hawa hawafai, hao wanafaa.
Eh. Okay.
Hivi wewe ujao mchungaji.
Okay.
Mchungaji anahesabu kondoo zote, wao wabaya, wao wazuri, wewe hesabu wote na kuwapa maonyo.
Mm.
Lakini wachungaji wengi, huyu tumeshamwambia sana, asiki yake.
Okay.
Wewe ni baba ole.
Au kuna mchungaji ambaye unamjua wewe Dingo ambaye ashakufanya hivyo?
Kuna mchungaji mmoja pale kwa Kalonda Kibuyu pale kwetu Kongo DRC. Alikuwa mchungaji mzuri sana.
Yeah.
Aliwahi kumtongoza binti pale kwa Kalonda Kibuyu, sio hapa kambini, sijasema wachungaji wa hapa kambini.
Wapa kambina wapo?
Mimi hapa siwezi sema uongo, sijawahi kuona hivyo, na kama wanavifanya waachane hizo tabia za uficho.
Yeah. Eh.
Wewe utakuwa mchungaji ambao unataka usharati sana wa uficho, lakini Mungu anakuona huduma yako jinsi unavyofanya. Kuna wachungaji wengine mpaka sasa hivi wanakunywa bangi, kuna wachungaji wengine wanakunywa pombe kwa uficho.
Yeah.
Mungu anakuona, sisi wanani wanamemba wako ama sisi watoto wako wa kanisa wa kiroho ndio tunakuona. Ni Mungu mwenyewe ndio anakuona jinsi unavyokunywa bangi na kunywa pombe za uficho. Pale kwa Kalonda Kibuyu kuna mchungaji ambaye aliwahi kubebesha binti mimba akazaa ule binti, lakini wakati walipomchukua ule binti familia wampeleke kwa mchungaji, mchungaji alikimbilia misisi.
Yeah.
Yani alitaka kumfurisha ule, alitaka kumfanyia ule dada ukorofi.
Okay.
Na ni mchungaji mzima wa miaka kama 60.
Eh.
Mtu wa miaka 60 hawajiheshimu.
Eh.
Na kuna wengine wachungaji ambao wameshawahi kuuana pale Mwayenga.
Yeah.
Kuna mtu mwingine ambaye alichinja mtu kwa sababu ya mtu ambao mchungaji.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wachungaji hao hawafai na Mungu, wakati kule watakapokwenda huku wataenda jehanamu, hao hawataona uso wa Mungu.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nataka kusema ya kwamba ukiwa mchungaji, jikamatilie heshima zako na uweke kondoo zako zote zote zote.
Yeah. Ni kweli.
Wewe unajua kila kasoro ya kila kondoo yako.
Ni kweli.
Si ni kama mtu anajua kasoro ya kila mbwa kwenye upango.
Yeah, ni kweli.
Anajua huyu mbwa anafoka, huyu mbwa afoke, huyu mbwa ni mkali, huyu sio mkali.
Mm. Yeah.
Ni ndio gisi tulivyo sisi. Unajua kila kasoro ya kila mtu pale kanisani. Lakini nyinyi wachungaji hamtaki kuamua kusema lolote. Kuamua kwenu tu ni roho kuwa mfupi sana. Hapo ndio kwenye ninataka kusema tumegusa wachungaji, tumegusa wa Montare na wezi pia.
Yeah.
Hizo tabia za kutumatuma watoto. Mimi nimeshasema, nimeshajua tabia zenu zote. Muliona kule kuvunja manyumba mmeshajulikana.
Mm.
Ndio mkaanza kutuma watoto, nenda pale ulete ile simu ambayo iko kuchaji, baba yako amenituma iko msibani. Nyinyi wezi na nyinyi tabia hizo sio tabia nzuri. Nyinyi wote mtaenda jehanamu. Mtaenda kama jehanamu. Kitu ambacho nataka nisisitize kwenye mtandao, tuachane na mambo ya kiburi.
Yeah.
Kiburi haifai. Kiburi haifai kabisa. Mtu ataweza kuwa na sura mbaya lakini ana roho mzuri wa kupana. Na mtu ataweza kuwa na sura nzuri lakini ana kiroho kibaya.
Mm.
Tuachane hizo hali.
Yeah.
Dunia mzima tuachane hizo hali. Mimi mtaniona vizuri na mtajua kama mimi naongea nini vitu ya Tuachane na roho mbaya.
Jamani.
Mungu wewe aliyotuumba sio mtu mbaya, ni mtu mzuri sana.
Yeah. Okay.
Asanteni na Mungu atubariki. Labda sijui kama utaongeza.
Amina. Au una miaka mingapi Jingo? Maana unatoa mashauri mpaka nasikia raha.
Asante sana. Mimi sasa hivi mimi nimezaliwa mwaka wa 78, 78. Kwa sasa hivi kwa rambirambi na miaka 47, lakini sijawahi kuzaa, sio tusi, na mimi sijamkosea Mungu kwa sababu Mungu alitumika na wanabii wengi vya Yeremia, ba Yona, Ezekieli, Elisha, hao wote wakuzaa, ba Danieli.
Yeah.
Mungu hawezi kanifanyia mimi makosa kwa sababu alitumika na watu wajuzi, wataalamu kweli wa kunishinda mimi Jingo, hawakuzaa hao. Kwa naomba Mungu anisamee sana kumkosesha mtoto hapa duniani, lakini wakati mimi nitakapobahatisha kuzaa mtoto, mtoto wangu wa kwanza mimi namuita Mungu. Tena nimesema, nimesisitiza. Kuna wachungaji wengine wanapanga ya Mungu. Ya Mungu unampanga kama vile Mungu hutaki. Ya Mungu ni jina gani? Mpange mara moja Mungu, sio ya Mungu. Asante sana. Mimi ni mwongeaji dada.
Wow. Jamani, naona hivyo kabisa mpaka tufurahi.
Mimi ni mwongeaji kabisa na mimi natoa mashauri mazuri hata wa ndugu zangu wa Tanzania huko kote mikoani wananiona, kwetu DRC Congo, Marekani wananiona.
Yeah. Yeah.
Mimi ni baba mshauri mzuri, lakini sipendake kwenye mashauri yangu ni kwaze.
Yeah. Yeah. Yeah.
Siwezi toa mashauri ya kukwaza. Na Mungu atubariki kwa machache ambayo nimetaka kusema.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.